Katika hiki kitengo cha fununu za uhamisho tunaangazia wachezaji mbalimbali ambao wanataka kuhamia timu tofauti na wale ambao kiukweli wanakubali kuongezea kandarasi ya kutumikia timu ambazo wanazitumikia kwa sasa. Na tuanze na mchezaji wa West Ham ambaye ni Ben Johnson, mchezaji mwenye umri wa miaka 24. Mchezaji huyo sasa ameongezewa kandarasi na timu ya West Ham ikiwa ni kandarasi ya miaka 5. Na kumbuka hawa West Ham kiukweli wako chini ya kocha mpya, na huyo kocha ni kama ameonaona kwamba huyu Ben Johnson atakuwa anamsaidia sana msimu unaokuja. Ni mchezaji ambaye kiukweli ndiye anaibukia ibukia, miaka 24, ni mchezaji ambaye kiukweli atafanya kule kuitumikia West Ham kwa miaka hiyo 5 ambayo wamempa kandarasi ya kuitumikia. Na tukisonga mbele sasa, na ni kwamba Brighton wanafanya mazungumzo na mchezaji wao Pascal Gross mwenye umri wa miaka 32 angalau kumuongezea kandarasi ya kuendelea kuitumikia timu hiyo ya Brighton. Na hawa Arsenal kiukweli sasa wanataka kumuuza mchezaji akiwa ni nani huyu? Mchezaji wa timu ya taifa ya Scotland Kieran Tierney mwenye umri wa miaka 27. Na sasa Arsenal wamesema timu yoyote ambayo italeta kitita cha ofa ya shilingi milioni 15 watakuwa na uwezo wa kumnunua mchezaji huyo Kieran Tierney kutoka Arsenal. Na Arsenal kiukweli ni kama inataka kuendea wachezaji ambao kiukweli ndio wanaibukia ibukia. Angalia huyu ameshafika miaka yake 27 na Arteta sasa ameamua kumwachilia akaondoka. Iwapo timu yoyote italeta kitita cha ofa ya shilingi milioni zikiwa ni 15 watakuwa wanapata uwezo wa kumnunua mchezaji huyo kutoka Arsenal. Na tuhitimishe na hii, na ni kwamba kiukweli Chelsea wamefufua nia yao ya kumnunua mchezaji akiwa ni mshambuliaji wa Aston Villa, huyu ni Duran. Duran mwenye umri wa miaka 20 atakuwa anaenda kule maeneo ya Chelsea kuitumikia Chelsea. Na hapa kiukweli Chelsea sasa wako sokoni, msimu unaokuja watakuwa wanapania kufanya mambo makubwa ndani ya ligi kuu ya England sawa na kombe la Europa Conference. Na kiukweli hawa Chelsea walikuwa wamejikatia tiketi ya kushiriki kombe la Europa. Manchester United wakachukua kombe la FA wakawa wamewaondoa kutoka kombe la Europa. Sasa Chelsea watakuwa wanashiriki kombe la Conference League. Solana, kiufupi tukihitimisha kipindi, una yapi ya kusema?
Nafikiri ni kusubiri Harambee Stars watakuwa na rejea nchini leo, na vile vile kikubwa ni siku tu za kuhesabu kabla ya mashindano zile za Euro itakuwa kule Ujerumani. Kwa tunaangalia hali itakuwa vipi, maanake siku ya Ijumaa ndio tutakuwa naanza rasmi. Kisha tarehe 16 Junior Starlets watakuwa nyumbani kucheza dhidi ya Burundi katika mechi muhimu sana ya kihistoria.